Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Haji Manara na mke wake Haji Manara, mke wa pili ambaye jamani alimuoa hivi karibuni, ilikuwa ni kipindi cha mwezi Ramadhani. Unaona bwana, sasa Haji Manara bwana, kuna video ambayo nimetoka kuletea ambayo ilikuwa inamuonesha Haji Manara bwana akiwa katika lifti. Hapo alikuwa out yeye pamoja na mke wake huyu. Alafu sasa katika hii video bwana, watu wengi sana waliweza kusema kwamba kwenye comment Haji Manara ni kama vile alikuwa amelewa. Haji Manara ni kama vile alikuwa amelewa, kwamba yuko ntui yeye pamoja na mke wake huyu. Na hapo Haji Manara bwana, watu wanasema kwamba alikuwa jamaa kama hataki kurekodiwa ile video, lakini akashindwa kuongea. Kwa maana yake alikuwa amejishika mfukoni, alipogeuka hivi akakuta mke wake yuko anachukua video, jamaa akageuza sura haraka haraka kuonesha kwamba bwana hajapendezeshwa na kile kitu ambacho ameweza kukifanya mke wake, lakini alimwacha aendelee. Unajua tena mwanamke ukimkatisha unakuwa kama unamnyanyasa. So manake baada ya ile video bwana kuwa imesambaa, watu wanaona kama Haji Manara bwana alikuwa amelewa vibaya sana. So Mange Kimambi kama dada wa taifa ni akaona bwana wacha azungumzie hilo swala. Watu wanasema kwamba mke wa Haji Manara huyu wa pili ni mzuri sana bwana, mzuri, mrembo, ana kimwili fulani hivi cha kwenda, mwili fulani hivi mzuri kweli kweli. Watu wanapenda sana huto tu English figure. Ndio maana sasa huyu mrembo watu wanamuona pia ni mzuri. Rangi pia ukiangalia rangi ipo imetulia mahala pake, rangi fulani hivi ya kwenda kabisa. Wanasema kwamba bongo wengi wanakuwa na wanabweteka na rangi. Yaani ukimwona mwanamke mwenye rangi nzuri basi unakuta mtu anajimaliza kabisa. So wengi pia wanapagawa na rangi. So huyu mwanamke pia ana rangi fulani hivi ya kwenda. Mange Kimambi ameposti hiyo video alafu anakuja kusema kwamba Haji mbona kama anajificha ficha. Haji Manara mbona kama anajificha ficha. Anasema Haji si alitaka mke aliyechachuka. Anasema huyo hapo sasa kapata. Anasema tulia dozi kuingie. Muda wowote saa yoyote ni video tu kurekodiwa. Mange Kimambi bwana. Anasema Haji si alitaka mke aliyechachuka. Mwanamke ambaye kidogo anaujua mji vizuri. Mwanamke kidogo mjanja, mtoto wa mjini. Basi unaambiwa ndo huyu hapo sasa. Haji Manara kapata. Mtoto kachachuka kachachuka kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba du, maskini wa Mungu. Kwa sababu kwamba isee video kama hizi okay. Anasema kwamba ila jamani ni kazuri, uongo dhambi baby. Uongo dhambi kwa baba. Huyu akaja akasema kwamba hila Haji Manara anatisha jamani. Kwa maana anaona kama amelewa vile. Huyu akaja akasema kwamba amemwacha yule mwenye dini sasa amepata wa kufanana naye. Huyu akaja akasema wala hajamwacha mwenye dini, yupo na mwenye dini na huyo aliyechachuka pia yupo naye. Anasema wote ni warembo mashallah. Wote ni warembo mashallah, aliyechachuka yupo na huyo ambaye wewe unasema mwenye dini pia yupo. Wote wapo kwa Haji Manara. Kwa sababu kwamba jamani huyo ni mwanae hapo amekurupuka, kwamba huyo ni mwanae jamani hapo umekurupuka ndugu yangu. Akaja akasema wewe ni mwanae wapi? Wewe ndio umekurupuka, ni mke wake wa pili. Akaja akasema mke wake bwana, kwa sababu kwamba mwanae wa wapi, mke wake wa pili huyo, na kama wakati wa Ramadhani. Akaja akasema semaji lishakuwa lidangaji hili. Huyu akaja akasema kwamba huyu takadini naye changamoto kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba umewaza nini? Da jamani, sijui umewaza nini, sio vizuri lakini. Mwingine akaja akasema huyu ni mke wake jamani, mbona mume hataki kuchukuliwa video? Mbona kama mume hataki kuchukuliwa video? Kwa sababu kwamba sasa hapo Manara alikuwa anataka afanyaje? Mbona kama ana wasiwasi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, mbona kama Haji Manara hataki hivi, anaona aibu. Huyu akaja akasema kalewa ndio maana anaona aibu. Kwa sababu kwamba yani Manara yuko mpwi kalewa chakali aise. Mwingine akaja akasema huyu si Haji Manara jamani. Huyu akaja akasema nimecheka sana, kavaa miwani kalewa chakali. Mwingine akaja akasema shehe yuko mpwi. Mkuta anasoma bwana, sasa kwamba sura imepigika na Keivanti balaa.
Akaja akasema Manara amenywea utafikiri si yeye. Kwa sababu kwamba kuna watu wana roho mbaya sana. Tunakuta jamaa haya bwana. Kwa sababu kwamba acheni ufara jamani. Manara huyo ni mke wake na sio kama watu ambavyo mnafikiria ameokota danga mtaani. Akaja akasema kwamba ubaya wa kuwa kwenye mahusiano na watoto ukiwa mtu mzima ndo huo. Wao kila mara kila dakika wanataka selfie. Akaja akasema kwamba Manara mbona kama anaogopa. Kwa sababu kwamba hivi semaji limekuwa pole kweli kweli. Kwa sababu kwamba wanawake wana huruma bwana. Akaja akasema hapo Manara kama haya bwana. Huyo akaja akasema kwani vipi kwa kulazimishwa mbona aibu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba jamaa anakaa kama haya bwana. Huyo akaja akasema kwamba ndo alivyokuwa anaongea jana Haji Manara kuhusu watu kutafuta vijiko mjini kupitia wengine. Kwa sababu kwamba macho ya Bugatti ni kama alikuwa tayari kasha haya bwana. Kwa sababu kwamba picha inaonyesha kabisa jamaa kaivanti imekolea. Haya bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Haji Manara anajificha. Kwa sababu kwamba nimecheka eti takadini. Akaja akasema kwamba da, mzee wa hovyo sana huyu. Hapo kuna picha akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba Haji Manara mbona kama kalewa jamani. Komoni yuko mbwi. Mwingine akaja akasema kula maisha mzee wa ubingwa. Ya, mwingine pia akaja akasema kwamba Manara mbona kama hajiamini, ila unashindwa wewe. Anasema kwamba litakukuta jambo we baba. Alafu una kabinti kakubwa du. Hapo mwingine akaja pia akasema kwamba Manara yuko maji vibaya sana hapo. Wengi wameiona hiyo, wanasema Haji Manara kalewa, Haji Manara kalewa, Haji Manara kalewa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambao hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.